Upinzani umeipa makataa ya siku 7 mamlaka ya ujenzi wa barabara za mijini KURA kuwafidia waathiriwa wote wa ubomoaji mtaani Kibera. Wakizungumza baada ya kuwatembelea waathiriwa, wabunge hao wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris, aidha wameitaka serikali kutafuta sehemu mbadala kwa ajili ya ujenzi wa shule zilizobomolewa.
Siku ya pili ya ubomoaji na uhamisho mtaani Kibera ikawa siku ya kiama kwa shule hii ya Mashimoni Squatters iliyofungwa kwa muda na kuwatuma watoto nyumbani kutokana na bomoa bomoa hizi.
Lakini kesho yake kwa habari tunaanza kusikia wakianza kutuambia aje at NYS 10 billion zilipotea na ndio wamepewa contract na ndio wanakuja na fujo na kuvuruga na kuanza kubomoa manyumba za watu.
Wapo wanafunzi 576 shuleni humo, baadhi wakiwa watahiniwa wa darasa la 8. Lakini kwa masikitiko makuu, utaratibu wa masomo yao umevurugwa ghafla, huku mustakabali wa mitihani iliyoratibiwa kufanywa kuanzia wiki hii ukionekana kukumbwa na hali ya sintofahamu. Kwa wanafunzi, haki yao ya elimu imepuuzwa. Wazazi nao wanadai kutumbukizwa kwenye gharama ya ziada, na sasa hawajui kati ya kusaka shule mpya na kutafuta makao mapya ni kipi kipeo kipaumbele.
Hajaenda shule sasa, anakaa kwa nyumba. Nitamlisha ama nitamtafutia shule, na malisho itatoka wapi na biashara imeanguka?
Takribani shule 7 zimebomolewa mtaani Kibera, wanafunzi wasiopungua 3,000 wakiathirika baada ya masomo yao kuvurugwa. Na sasa baadhi ya viongozi wamejitosa kwenye mjadala huu. Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba wanafunzi wote walioathirika kwa kubomolewa shule zao wanarejelea masomo haraka iwezekanavyo.
The same government that is giving bursaries to the students is destroying the schools that the students should be attending.
The fact is, when we were breaking those schools, we should have been thinking. And the Ministry of Education should see how they can cushion these children, because most of them have lost their school books. Most of them have lost a lot of their homework.
We are giving the Kenya Urban Roads Authority 7 days within which they must find alternative settlement for the people who have been affected.
Wabunge hao hasa walishangaa ni vipi hata baada ya wakazi wa Kibera kuonesha utulivu na kushirikiana na asasi zote za serikali zinazohusika kwenye mradi huu, serikali iligairi ahadi ya awali kwamba fidia ingetolewa kabla ya ubomoaji na uhamisho.
Government needs to now invest in shelters. This country has a very poor social structure. If we had shelters in this country, we would be able to actually move people to shelters, put them there for 2-3 months while we move them to other places.
Ujenzi wa barabara hii unastahili kukamilika kufikia Novemba mwaka huu. Hata hivyo, kisichobainika ni iwapo ujenzi utakamilika kabla ya fidia kwa waathiriwa. Shadrack Miti, KTN News, Kibra, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa wapenzi wa tamasha za uimbaji miongoni mwa shule za humu nchini, barabara zote mwaka huu zinaelekea huko Nyeri kwa mashindano hayo. Mary Muoki anaarifu.
Mashindano ya tamasha za uimbaji baina ya shule za humu nchini mwaka huu zinaandaliwa katika kaunti ya Nyeri ndani ya chuo kikuu cha Dedan Kimathi kuanzia tarehe 6 mwezi Agosti. Tamasha hizo zitakazoenda hadi tarehe 17 mwezi ujao zinatarajiwa kuleta pamoja wanafunzi zaidi ya 200,000. Katibu wa kitaifa wa tamasha hizo Ruth Agesa alizungumza na KTN News ofisini kwake katika jumba la Jogoo hapa Nairobi.
And even now, we're going into the new curriculum, which is competency-based. Children are really showing a lot of talent that is in them. So we're actually tapping it, developing it. We also attract partners who partner with us, and they use music as a platform to spread their messages to the whole country, to the public. For example, we have our main partner as the UNICEF, which is actually partnering with us on two themes. One is accessibility to education, and the other one is prevention of female genital mutilation.
Usalama wa wanafunzi wakati wa tamasha hizo umesisitizwa, Katibu Wagesa akifafanua umuhimu wa tamasha pamoja na kauli mbiu mwaka huu.
The theme for the Kenya Music Festival is enhancing national unity, cohesion and integration through Kenya Music Festival. And it's going to run for several days. And before that, we've engaged the security, Ministry of Interior. We have had several meetings with the Regional Commissioner Central, the County Commissioner Nyeri, with all the security arms, and security has been put in place.
Mwaka uliopita wanafunzi washiriki wapatao 100,000 walihudhuria mashindano hayo yaliyoandaliwa katika kaunti ya Kakamega. Wizara ya Elimu imewaalika washiriki aidha kutoka nchi jirani za Uganda na Rwanda.
Mbunge wa Thika West Patrick Wainaina ameanzisha mradi wa kuchangisha pesa ili kukarabati shule katika eneo bunge hilo. Wainaina amesema hali duni ya madarasa na majengo ya shule inavunja moyo.
Ilikuwa ni katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na Hazina ya Maendeleo ya Eneo Bunge katika shule ya wasichana ya Karibari ambapo mbunge wa Thika aliyasema haya.
You can see the schools that we have already visited. Some of them are in very deplorable state. Some of them don't even have proper sanitation. They have inadequate classrooms. You can see the facelift. It's really, really wanting.
Mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu tawi la Thika Joseph Wanderi amesema japo idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule za upili imeimarika, changamoto iliyoko ni madarasa na vifaa vya elimu.
Is not enough. First of all, increase in enrollment meant that we required more sanitation facilities.
Wainaina sasa amewaomba Wakenya wa heri njema na makampuni kutoa ufadhili kwa mashule ya eneo hilo.
To raise about in our estimate, about 200 million from the sponsors, if we can get. So this is just a figure that we are projecting. But if we get another 200 million, that means a school can have 1 million from CDF, another 3 million from the sponsors or from the people, from the companies who are going to adopt those schools.
Baadhi ya mashule humo nchini yamelazimika kutumia maabara na jumba la mankuli kama madarasa baada ya wanafunzi kujiunga na shule za upili. Wadau sasa wanaiomba Wizara ya Elimu kutoa fedha zaidi ili kuwezesha shule kukabiliana na idadi kuu ya wanafunzi. Mary Mwoki, KTN News.
Na afisa mmoja wa polisi wa utawala mjini Busia amegusa mioyo ya wengi kufuatia hatua yake ya ukarimu kwa watoto ambao wanarandaranda mitaani mjini humo ambao wanamchukulia kama mama yao. Kwa wengi nchini Kenya, polisi huchukuliwa mtu wa kuonekana tu wakati wa utovu wa usalama, uhalifu au vurumai. Lakini mjini Busia hili limeenda kinyume, kwani watoto wa mtaani humo ama mtaani Busia wanamchukulia afisa wa polisi wa utawala Doris Wako kama mama yao kwa yale amewatendea. Kwa mwaka mmoja na miezi 4 ambayo imepita, amekuwa mama yao kwa kuwaona kila siku na kuwaletea mavazi, chakula, na iwapo hivi vyote vitakosa, anatumia muda wake kuketi na kuzungumza nao.
Kufanya hili shirika, nimekupongeza sana.
Na mimi nimeishi hapa mwaka 3, lakini ningependa nitoke kwa hii maisha.
Nimeanza na hao watoto last year mwezi wa pili. Wito wangu ni kuwa hao watoto vile nimekaa na wao, watu wengi wamewachukulia kama they are hostile. Hapa ni boda. Sasa kuna biashara zingine ambazo sio mzuri. Hao watoto wanatumika kwa biashara mbaya mbaya, alafu wanalipwa cheaply.
Niliona kwa Facebook picha ambayo huyu afisa askari alikuwa amepost na iliniguza sana, especially kukua kwamba yeye ni afisa wa polisi ambao mara mingi watu wamewajua na mambo ambayo sio mazuri.
We're going to work with him and see about trying to partner with him and work with him on these street kids. And Miss Doris is doing a great job, or Gladys, I'm sorry, Gladys? Doris. Doris is doing a great job with these street kids, and we just want to be a part of it. That's what our ministry is about. We're all about partnering with existing ministries and help these kids out.
Watoto wa Busia sub county ambaye ni street children wapate usaidizi, mahali ya kulala, vile wanakula, vile wanaweza shughulika, wawe na elimu fulani inaweza wasaidia wa change maisha yao.
Na kamati ya bunge la taifa kuhusu utekelezaji imemzomea waziri wa fedha Henry Rotich kwa kushindwa kufika mbele ya kamati hiyo kujibu maswali kuhusu uagizaji wa sukari ya magendo ambayo imezua utata. Kamati hiyo inamlaumu Rotich kwa kuidhinisha uagizaji wa sukari kutoka nje bila kulipia ushuru kupitia chapisho la rasmi la serikali mwaka uliopita. Licha ya kuwa ripoti ya bunge mwaka 2016 ilielezea mgogoro wa sukari, iliharamisha makampuni kadhaa kuingiza sukari humu nchini. Makampuni hayo yaliruhusiwa kuagiza sukari mwaka uliopita. Wabunge wameonya watapendekeza Rotich apigwe kalamu iwapo atakosa kufika mbele ya kamati hiyo kabla ya Ijumaa.
Because the issues contained in the report adopted by the Agricultural Committee and Parliament in 2016 are the same issues that this country is dealing with. The issue of importation of illicit sugar, the issues of tax. A number of gazette notices were issued by the Cabinet Secretary Treasury, notably the Gazette Notice of 12th of May 2017. These Gazette notices opened free importation of sugar and controlled importation of sugar. We wanted to have the Cabinet Secretary explain to us why he issued this kind of Gazette notices without advice from the Kenya Sugar Directorate.
Implementation Committee, to me, is the most important committee in Parliament, because it ensures the implementation of all motions and all the bills that have been passed in the House. And he didn't even write a letter of apology. All he said is that he was busy somewhere. We thought that is definitely a very rude manner to this committee. So if he doesn't come next, then to be very honest, he looks like he doesn't want that seat of his where he is.
Na mtazamaji, tuvuke mipaka tuelekee nchini Tanzania ambapo Tanzania inajiandaa kufanya uchaguzi mdogo mwezi Agosti mwaka huu, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo iliahidi uchaguzi huo utakuwa huru na haki. Lakini Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania kimearifu kuwepo viashiria vya uvunjifu wa haki za binadamu katika maandalizi ya uchaguzi huo ambayo yanaendelea katika kata 77 nchini humo. Rajab Hassan ana maelezo zaidi kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Agasti 22 ya mwaka huu, kata 77 za Tanzania bara zitakuwa katika uchaguzi mdogo wa madiwani, na pia wakazi wa eneo bunge la Buyungu kaskazini magharibi mwa Tanzania watamchagua mbunge baada ya mwakilishi wa eneo hilo kufariki dunia. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC iliahidi uchaguzi utakuwa huru na haki, lakini kituo hiki cha sheria na haki za binadamu tayari kimebaini mapungufu katika hatua za mwanzo kabisa za maandalizi ya uchaguzi huo kufuatia kisa cha hivi karibuni cha wananchi kuchoma nyumba ya mgombea aliyehama chama cha Chadema na kujiunga Chama cha Mapinduzi CCM, tukio linaloleta sura mbaya hata katika uchaguzi mkuu ujao.
Hatufurahi sana na wala hatutegemei kama kutakuwa kuna mazuri sana kama haya hayatarekebishwa, kwa sababu uchaguzi wa 2019 ni uchaguzi wa nchi nzima. Sasa kama sehemu ndogo tu hivi kumekuwa hivyo, uchaguzi wa nchi nzima manake haki zinaweza zikakiukwa zaidi. Lakini bado tuna nafasi ya kuendelea kukemea na kuonya ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi.
Mtazamo wa kituo hiki ni mamlaka za serikali kujitafakari na kuzingatia misingi ya kikatiba na kisheria katika kila siku ya utekelezaji wa majukumu yake.
Uvunjwaji wa haki za binadamu utakapokuwepo, hakuna demokrasia hapo tutakayoiona, hakuna utawala bora tutakaouona, kwa sababu haya yote yanaambatana na yapo kwenye katiba zetu, katiba ya kwetu sisi ya Tanzania, yapo katika mikataba ambayo tumeridhia, na tunaona sasa tunakoelekea kwenye uchaguzi wa 2019 na 2020 tunazidi kujitazamisha sana kwamba tuangalie kama taifa, tusivunje haki za binadamu.
Mara kadhaa wakati wa uchaguzi imeshuhudiwa visa kadhaa vya uvunjifu wa amani, na tukio linalokumbukwa ni makabiliano baina ya polisi na waandamanaji wafuasi wa chama kikuu cha upinzani nchini yaliyopelekea mauaji ya msichana mwanafunzi Akwilina Akwilini mapema Februari mwaka huu.
Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Mtoto mchanga amepatikana ametupwa katika kijiji cha Gitaru, eneo bunge la Kabete. Mtoto huyo aliyepatikana na ajuza mmoja kwa jina Mary Wanjiku nje ya nyumba yake alikuwa amevalishwa nguo za kuzuia baridi na alipelekwa katika hospitali kabla ya ajuza huyo kuripoti kisa hicho kwa polisi. Nyanya huyo amewasihi maafisa wa polisi kumruhusu kuishi na malaika huyo badala ya kupelekwa katika makao ya watoto. Wazee wa kijiji katika eneo hilo wanamsaka mamake mtoto huyo.
Tũmũragia kana hakuhĩ oke tũmũtware thibitarĩ na hii mtoto itajua ni wa nani. Nikafunga mtoto, nikaaja kuita wamama wakuja waulize ni nani alikuwa na mimba hapa karibu, nijue alachia mtoto ndio tujue ni nani. Sasa aliletwa saa 11:30 na tunafunga mtoto, tunajaribu kumweka maguo na kuweka maji na tukafunga ile kitu ya hapa kwa tumbo, tukachukua pegi tukamweka isifurute maji damu ya mtoto, sababu unajua hiyo ndio inasaidiaga mtoto kupeleka chakula na kusaidia. Sasa nikafunga, hata sasa iko na pegi. Sasa tulikuwa tunataka tumpeleke hospitali saa hii, aje daktari akapime na akatolee hiyo kitu, ndio wafunge vizuri na wasafishe na ile dawa yao manasafishaga naye.
But we are appealing to the landlords and the community of this area to make sure whoever is heavy to make a note so that when a child thing, an issue comes, we know who abandoned the child, who did this. It will be easier for us to identify the culprit. Kwa hivyo tungetaka wakati tunakaa, kila boma iko na watu yake wengi. Mama akionekana yule mwenda mzito, mkiona huyu mama hana mtoto tena na hamujasikia kama amezaa, lakini anaonekana hana mtoto, mfuatilie alizaa au ni nini, na kuripoti upesi sana kwa serikali.
Wamechukua mtoto haraka, wakamsaidia, wakampea dawa na pia wakamprepare vizuri. Kwa hivyo mtoto ako safe na ako sawa, na tumeshukuru kwa sababu hakufa. Tulimchukua akiwa vizuri na ametibiwa vizuri.
Na tukiachana na hayo, wafanyikazi katika kampuni ya ujenzi wa barabara ya China wamefanya maandamano mjini Lodwar katika kaunti ya Turkana kupinga kile wanachodai kama kunyanyaswa na waajiri wao. Wafanyikazi hao zaidi ya 400 walilemaza shughuli wakisema kwamba kampuni hiyo imekuwa ikiwapa maji machafu ili wanywe kando na kuwahangaisha. Aidha, wanasema kwamba kampuni hiyo imekuwa ikiwalazimu kufanya kazi kwa muda mrefu bila posho ya ziada.
Ndipo nilikuwa naendelea kufanya kazi, alafu mashini generator ikawa ilikuwa na shida na ikanipika shoti. Ikanipika shoti mara pili. Ilianzia ikanipika pakoo, ikanipika titi, ikatokea kwa kitofu, ikapita mpaka kwa mguu chini. Na nilianguka kutoka pale juu nikaanguka chini na nikasirai. Ndipo nikapelekwa hospitali. Na nimeongea hiyo maneno ya safety kwa muda mrefu sana, nilikuwa napigania safety hapa. Sasa hawakukuwa wanatilia maanani vile nawaelezea. Nikiwaelezea kitu yenye ndakana ifanyike, wananiambia tunakufuta kazi. Mpaka sasa nimetumia hiyo mashini kwa lazima mpaka penye imefikia kuja kuniadhibu.
Fanyishwa kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, overtime hakuna hata. Ukiwa mgonjwa unaambiwa pesa yako wewe mwenyewe unajitibu na hakuna pesa unapewa na kampuni. Kitu ya pili, hakuna medical cover ambayo tunapewa kama wafanyikazi wa hii barabara. Wa Chinese ambaye tunakaa nao kwa gari wanatudhulumu. Kila Mchinese akiwa ndani ya gari anaongea vitu zake, wanaongeleshana hapo, lakini sisi kama madrivers na kama wafanyikazi wa hii kampuni hatusaidiki.